Usisahau kulike video, kusubscribe na kutuachia comment, maoni chini ya video. Tunakuletea habari kwa ufupi kutoka sehemu mbalimbali za dunia yaliyojiri. Huko nchini Marekani, maandamano bado yanaendelea na sasa yametapakaa kwenye majiji zaidi ya 75 katika nchi hiyo, wananchi wakipinga ukatili uliofanywa na polisi dhidi ya kijana mweusi nchini humo George Floyd, ambaye alionekana akiuawa na polisi kwa kukandamizwa shingoni mpaka umauti ulipomkuta. Waandamanaji wamebeba mabango mbalimbali yanayoeleza hisia zao juu ya jinsi wanavyojisikia baada ya tukio hilo. Wapo waliobeba mabango walioandika maisha ya watu weusi yanatakiwa kujaliwa. Wengine walifika mbali na kubeba mabango yaliyoandikwa je, mwanangu anafuatia, is my son next? Wengine wakieleza stop killing black people. Waandamanaji ni wa aina zote, rangi zote, kutoka kila pande za dunia, na sasa hata watu wa Asia na Uingereza na Ufaransa na Ujerumani kumesikika maandamano kuunga mkono maandamano ya Marekani ya kupinga ukatili wa polisi. Idara za usalama za Marekani, National Security Agency, FBI, CIA, Secret Services na agency zote za Marekani kwa sasa zinahangaika na kuhaha kudili na tukio hili ambalo kwa kifupi linaelekea kuwashinda kabisa, kutokana na kwamba hali ya usalama kwenye nchi imekuwa sasa ni ndogo. Wakati maandamano yanaendelea, wahalifu wamekuwa pia wakitumia fursa ya maandamano kufanya uhalifu. Kwingineko nchini Canada, mwanadada Meng Wang, raia wa China ambaye ni Chief Financial Officer wa kampuni ya Huawei Technologies, anaendelea kushikiliwa na taifa hilo na askari wa taifa hilo kwa ombi la nchi ya Marekani, ambapo nchi ya Marekani imesema inamhitaji Meng Wang na kwamba kwa sheria za nchi yao ya Marekani anatambulika ni mkosaji, yani criminal, lakini katika sheria za Canada hana kosa. Shida hiyo iliyotokea imesababisha nchi ya Canada na China kuingia katika mgogoro ambao unashindwa kuelezeka, na China imetoa onyo kwamba Canada itapata matokeo mabaya kwa jambo hilo. Kwingineko, nchi za Urusi na Brazili zinaendelea kukumbana na hali ngumu, ambapo zimeonekana sasa ndio zinazoenda kukumbana na idadi kubwa zaidi ya wagonjwa na inakuwa kwa kasi na vifo kuongezeka zaidi. Akiongea kutoka ikulu ya nchi hiyo Kremlin, rais wa nchi ya Urusi Vladimir Putin amesema kwamba jambo hili linawapa shida na kwamba nchi inapitia kipindi kigumu kuliko vyote ilivyowahi kupitia tangu kupatikana kwa uhuru kutoka kwa Bolshevik. Rais wa Brazil hata hivyo, Bolsonaro ameendelea kusema kwamba hili ni tatizo la muda na kwamba ni dogo sana, yani ame play down. Kwingineko, jiji la Wuhan nchini China limeonekana kuanza kurudi kwenye maisha ya kawaida, back to normal life, ambapo barabara zilizokuwa zimefungwa katika jiji hilo, ambapo kwa muda wa miezi miwili jiji lilikuwa chini ya kitu kinachoitwa lockdown, watu walipokuwa wamefungiwa ndani bila kutoka nje kuzurura wala kufanya chochote na shughuli zote zilisimama. Jiji lenye viwanda vya magari zaidi ya 30 na viwanda vya bidhaa nyingine nyingine vikiwemo viwanda vya magari ya Nissan na Toyota lilikuwa limesimama uzalishaji na viwanda vyote vilisimama ili kuhakikisha kwamba wanakombati au wanaondoa ugonjwa huo. Lakini sasa baada ya kukaa kwa muda mrefu wakishuhudia hakuna magonjwa wapya katika jiji hilo, mambo yameanza kurudi kwenye kawaida. Flyovers na barabara mbalimbali katika jiji la Wuhan zimeanza kurudi kwenye hali ya kawaida, ambapo kumeanza kuonekana foleni kubwa tena katika jiji la Wuhan na maisha yameanza kurudi kwenye hali ya kawaida kabisa. Utalii umeanza kurudi na kila kitu kimekuwa back to normal. Tuachie maoni kuhusu habari yoyote katika hizi. Usisahau pia kulike video na kama hujasubscribe basi subscribe chini ya video hapa ili usipishane na habari zijazo zote.